Wakati mwingine sheitan aweza kukujilia wewe unapofanya ibada, akakwambia angalia hiyo swala yako wewe waitengeneza kwa sababu ya fulani, ikawa yuwa kukera wewe, wapigana na nafsi yako kutia ikhlas, lakini yeye wakukera mpaka mwisho. Sasa sema ah, basi wacha si swali vizuri. Umeona vizuri, ni si swali vizuri ili yule asione na iswali vizuri. Sasa hapo ndio waangukia kwenye riaa. Sasa vipi waangukia kwenye riaa? Kwa sababu huiswali vizuri ile swala yako ili yule mtu aseme ah, yule bwana maskini haswali vizuri yule. Kwa hivyo bado uko ndani ya nini? Ya riaa. Huu mtego wa shetani uchunge sana, sababu ndivyo wanavyofanya shetani na kuwapambia watu. Ikiwa ameshindwa huku katika uzuri, atakwenda huku kwingine. Ukamwona mtu akifanya kitu kibaya kibaya nini, ili watu wasiseme bwana, watu watasema bwana mimi naswali vizuri na nini. Kwa hivyo wataka nini wewe? Wataka waseme wewe uswali vizuri wakuone maskini bwana, hata kuswali pia swali vizuri. Bado waangukia kwenye riaa. Sasa dawa nini? Dawa, endelea kuiswali swala yako vizuri vile vile, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee hilo jambo katika moyo wako, na umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika ile ibada, ifanye sawa sawa, raghma anfi shaitan, pamoja na kuwa shetani akutia wasiwasi, wewe endelea na kule kupigana na nafsi yako kuonyesha kuwa una ikhlas, kule kupigana na nafsi yako kuwa sitaki mimi kufanya kwa ajili ya mtu yoyote, pale ndiyo unapoingia katika ikhlas. Ama ukimfuata shetani hakuna jambo utafanya. Ataka kutoa kwa mfano katika mali yake sirran wa alania, tuseme alania, akasema mimi nikitoa shilingi 100 watu watasema ajifanya na pesa nyingi, wacha nitoe 10 watu waone sina kitu. Sasa pale ndio waingia kwenye riaa, kwa sababu umetoa kidogo ili watu waseme. Unifahamu nazungumza nini nafikiri? Kwa mtu achunge sana hii mitego ya shetani anayomwekea, asije akatumbukia katika riaa bila yeye kujijua. Kwa hivyo amali yoyote ambayo ni kwa ajili ya Allah, atakikana mwanadamu apigane sana na nafsi yake iwe lillah. Na sheitan atakuja hakuachi, atakutia wasiwasi, atajaribu kukuvuta akuharibie ile amali yako. Pigana na nafsi yako. Walmasumu man asamahu Allah, sallallahu salamata wal afia.